Hello. Salamu, nivumilie kidogo na kakazi mkononi.
Naandika tu daktari, ili upate wateja wengi zaidi. Ofisini kwetu wenyewe naona kama watu kibao ila safi, kwa sababu ya nature ya jinsi watu wanavyoishi pale ndani.
Mm.
Yani you see kabisa, yani hapa kuna namna hapa. Play at your own risk.
Ile miezi yangu mitatu ilikuwa haijatimia lakini.
Eh, ilikuwa ni March ndo nirudi.
Kwa umeletwa na pressure yako.
Alafu tena nikifikiria tarehe 5 mwezi wa pili natakiwa nirudi clinic, yani hapo ndo hiyo natakiwa nirudi.
Lakini unafahamu kwa mfano lililotokea leo.
Mm.
Yaani ni kama nature wa Tanzania. Watanzania tuna yani hatupendi kukijua kitu kwa undani na kuchukua njia bora ya kukifanya kwa usahihi.
Mm.
Nafikiri sisi tunashindikizwa na roho mbaya, tunashindikizwa na nini, siwezi kujua.
Mm.
Ya utakuta mtu anafanya kitu, ukimtizama umri wake, elimu yake, unabaki unashangaa. Unabaki unashangaa. Sasa ndo taifa letu, hakuna jinsi ya kufanya. Jinsi ya kufanya. Lakini na mazingira labda yanatulazimisha au nature au vipi, you never know, sijui. Hello. Naam. Salama, karibu. Mm. Mm? Mm. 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 Mimi nipo tunaonekana. Mm. Karibu. Mm. Hello. Naam. Salama, hali yako? Habari za Mwanza? Ungenipa dakika 10 tu ningeshukuru. Mimi nikushauri, hata ikiwa hospitali, ikiwa popote pale, jaribu kuwa na utulivu,
Mm.
kile unachofanyiwa ukijue vizuri.
Itakusaidia kuondoa pressure ambazo hazipo. Hazipo, lakini haya ni maisha, yanahitaji kuchanganyikiwa na.